Kwa baadhi ya watumishi wa wengine wana uvivu, lakini mkiada ni wivu tu, kwa sababu sioni kwa nini kama kila kitu kiko sawa na kweli tunasema tunataka kuvutia uwekezaji na unamwona mwekezaji huyu hapa yuko tayari ready made kwenye table, kwa nini visifanyike? Hata utajikuta sasa unabakia una fikra ipi nyingine kama sio sababu kuna mtu anaona wivu. Kwa nipende tu kusema kwamba jukumu letu kubwa na kwa maelekezo ambayo ninayo kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kutanzua vikwazo hivyo vyote. Na nafurahi sina kama ni Bwana Subash alisema usiwe popular. Na nadhani una taarifa na umekuwa ukifuatilia utendaji wangu wa kazi. Hii sasa ni wizara yangu ya 5 tangu nimeingia katika utumishi wa umma katika serikali. Kuwa popular kwangu sio issue namba moja. Issue yangu namba moja ni kusimamia yale ninayoyaamini, lakini kuhakikisha natenda haki na zaidi kufungua fursa mbalimbali. Lakini pili, niwahakikishie mimi mwenyewe ni mzawa na mimi mwenyewe nilikuwa mjasiriamali mdogo mdogo. Inawezekana sikuwahi kufikia katika kiwango ambacho wengi wenu mmeweza kufika na kufanikiwa. Niwahakikishie kabisa kwamba ninayo dhamira ya dhati kufanya kazi nanyi. Lakini zaidi maelekezo ya Mheshimiwa Rais ndio maelekezo hayo ambayo ametupatia, na mnatambua mlipokaa naye katika vikao vyenu mbalimbali kama TPSF, lakini pia kupitia TNBC. Amekuwa akionyesha dhamira ya wazi kabisa na azma yake na serikali inayoiongoza kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashamiri. Tukitambua kwamba ndiyo injini ya ukuaji wa uchumi wetu. Tukitambua kwamba nyinyi ndio mnatakiwa muwe sauti katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya uchumi wetu. Lakini tatu, niwahakikishie kwamba masuala yote ambayo mliainisha katika vikao vya TNBC tayari na maelekezo ya kuweza kuhakikisha kwamba yote yanafanyiwa kazi na mengi yameanza kufanyiwa kazi. Bahati nzuri nilipofika tu wizarani niliitisha jalada la TNBC kuweza kuona utekelezaji wa masuala yote yaliyoainishwa sekta kwa sekta, na naamini mengi tutafika mwisho. Nipende tu labda kusema katika masuala nitakayowekea mkazo. Mmesema mengi, na kwa sababu nilikuwa na speech, nikaona mimi singependa kwenda kwenye speech. Nijaribu tu kusema kwamba kwa kiasi kikubwa jukumu langu kubwa litakuwa ni kuhakikisha kwamba na facilitate na coordinate jitihada zote mbalimbali za wadau serikali ambazo zimeanza, lakini pia na nyinyi wenyewe kama sekta binafsi, kwa sababu vitu vipo, kwa ni kuviangalia vilifikia wapi, vimefanyiwa kazi gani na nini ambacho hakijasonga mbele. Watanzania bahati nzuri ni wataalamu sana kuandika, na nchi zingine Mozambiki, Rwanda na wapi wanakuambia tu ukitaka chochote wewe nenda Tanzania, utakichukua tu kama kilivyo, alafu fanya tu utekelezaji, ndani ya muda mfupi utafanikiwa. Kwa nipende kusema kwamba kama serikali mengi yameanza kufanyiwa kazi, lakini inawezekana mengine mkaona labda kwa kasi sio ambayo nyinyi mmekusudia. Tutajitahidi kuendelea kushirikiana na wenzetu serikalini kuweza kuongeza kasi zaidi. Nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ameongelea issue ya blueprint na kwamba ifike wakati sasa utekelezaji wake uanze kufanyika, na zaidi ameelezea kasi kwamba ni ndogo. Nipende kusema kwamba tulikuwa na roadmap, lakini pia tuna blueprint na tayari tumeshaandaa andiko jumuishi au mpango kazi jumuishi au comprehensive action plan ambayo tunakusudia iweze kuanza kutekelezwa wakati wote. Lakini mengi ambayo yameelezwa katika blueprint yako ambayo tayari imeshaanza kufanyiwa kazi. Lakini niwahakikishie zaidi kwamba nitashirikiana nanyi na tunawakaribisha sana katika utekelezaji huu wa blueprint katika kila hatua, kwa sababu nyinyi ndio haswa mnajua nini kinakwama wapi, nini kinawaumiza wapi. Nyinyi ndio mnaovaa kiatu hicho husika cha sekta binafsi na ndio ambao mngependa haswa mazingira ya biashara yaweze kuboreka. Lakini nipende tu kusema kwamba pia sisi na nyinyi, serikali na sekta binafsi ni mapacha. Ni lazima wote twende pamoja. Serikali inataka maendeleo ya watu wake. Sisi tunahimiza ukuaji wa uchumi, tunahimiza uchumi wa viwanda na mambo mengine mengi. Hatuwezi kuyafanya hayo bila kuwa na nyinyi, bila kuwa na sekta binafsi iliyo na nguvu, bila kuwa na sekta binafsi ambayo ina sauti, bila kuwa na sekta binafsi ambayo ina uwezo, bila ya kuwa na sekta binafsi ambayo ina sauti moja. Kwa niwahakikishie kabisa kabisa kwamba tutafanya kazi kwa karibu, na wakati wote mnapoona labda tunapoenda sipo, msisite kuweza kutupatia taarifa ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini zaidi niwahakikishie kwamba nitahitaji sana ushirikiano wenu. Kwa kubwa mimi ambayo naanza nalo ni utekelezaji wa blueprint. Sasa hivi niko katika kuisoma na kuelewa kwa kina, na kama ulivyosema Bwana Subash, sitakuwa popular kwenye hilo. Na ndani ya wiki mbili hizi wako wawekezaji wamekuwa wakienda kwenye baadhi ya maeneo, mimi naenda ofisi kabisa ya wizara husika, naambia nileteni chai hapa, siondoki mpaka nione issue hii Imemalizika. Kwa hiyo niwahakikishie sina kazi nyingine, nilichopewa ni uwekezaji na ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi Tanzania inaweza kushamiri. Lakini la pili nadhani ni kwa dada Ngalula, na nashukuru kama ulikuwa kwenye kichwa changu, badala ya kwenda kutia mkazo mkubwa kwenye kuvutia nje, lazima viende pamoja, tuvutie uwekezaji wa nje, lakini pia tuhakikishe uwekezaji wa ndani na wenyewe wanashamiri. Na njia bora ni kuanza na hao hao wa ndani na kuhakikisha kwamba changamoto zao zinatatuliwa. Na mimi nitaomba sana kwenye hilo, na tunapokuja kwenye hizo kongano 14, kama kuna wale wafanyabiashara ambao mnaona wana changamoto, lakini pia kuweza kupata brief profiles ya taasisi ambazo zimefanya vizuri, au unaona kuna sehemu kidogo wanakwama, aidha wanahitaji mtaji, aidha wanahitaji tu upatikanaji wa ardhi, machinery, government guarantee na mambo mengine, basi naomba tupeane taarifa ili na mimi niweze kujua nini nafuatilia na nawasaidia vipi. Natambua mnayo mengi, lakini endelee kuhakikishia tu kwamba kama serikali tutaendelea sana sana kuwa na engagement na dialogues na nyinyi. Lakini ukiona masuala ya kodi, naamini ni changamoto kubwa, lakini tayari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya Fedha imekuwa ikiengage na TPSF, naamini mnayo task force na tayari mengi yamekuwa yakifanyiwa kazi kupitia hayo. Lakini niwaombe sana sana sana, muhimu, nyinyi mna idara za sera, nimesikia watu wengi sana wa policy hapa na programs. Ukiona kuna lolote lifanyeni kazi vizuri with evidence. Na nimefurahi pia kusikia issue ya korosho na ambayo sasa hivi Wizara ya Uwekezaji tumeanza kuifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaangalia vivutio kwa watakaokuja kuwekeza katika kuchakata au processing ya korosho. Na nimefurahi umeelezea kuhusu Mozambiki. Zaidi ya hapo, wengi wanaangalia pia export levy. Ukiangalia Mozambiki yenyewe tu, export levy iko juu sana na inawekwa juu sana pia kudiscourage ili kwa kiasi kikubwa processing iweze kufanyika ndani. Kwa hiyo tutaangalia hayo kuhakikisha kwamba raw materials kweli wale wenye viwanda wanapata rasilimali ya kutosha kwanza, na si hiyo tu, kwenye pamba, kwenye usindikaji na maeneo mengine ya viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia rasilimali hii ya viwandani ili kuhakikisha kwamba wao watosheke kwanza na ndipo baadaye kupeleka nje kufanyike. Lakini la pili, ili kudiscourage, lazima kodi ya export levy iwe juu sana ili ku create environment ambayo itaweza kufanyika ndani zaidi. Lakini la pili, nipende tu kusema kwamba kwenye maeneo ya uwekezaji ni eneo ambalo pia ni la mkazo kwangu kwa mwaka huu. Naendelea kujenga hoja na tuna mashauriano na Wizara ya Fedha kutenga fungu maalum chini ya ofisi ya Waziri Mkuu uwezeshaji kwa ajili ya kuendeleza maeneo ya uwekezaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaelekeza halmashauri zitenge maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Lakini wengi changamoto kubwa imekuwa maeneo wakiyapata kulipia fidia. Wakipata maeneo unakuta hayajapimwa. Wakipata maeneo unakuta hayajaandaliwa mpango wa matumizi bora ya ardhi au land use plan na mambo mengine. Barabara hakuna, umeme hakuna, maji hakuna. Huyo mwekezaji ukimpeleka pale kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini wengine unakuta anataka sasa kuja kuvuta huo umeme, anaambiwa ajigharamie milioni 60 mpaka 70 au zaidi. Kidogo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo nitaanza nalo, hata kama fund itakuwa ndogo, ambayo itakuwa ni revolving kwenda kwenye halmashauri iweze kujitahidi kutenga maeneo mbalimbali. Lakini pili, kupitia TIC tunayo pia Land for Investment, Land Bank for Investment pia na wenyewe kidogo, pamoja na Wizara ya Ardhi yenyewe tunaendelea kuongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba jitihada zote, kwa kuwa serikali ni moja, ili tuwe na maeneo haya ambayo yataweza kutosheleza na kupunguza changamoto ya upatikanaji wa ardhi. Kwa upande wa masuala ya kisera, masuala ya kisheria na mambo mengine, yote hayo kwa kiasi kikubwa tutayafanyia kazi kwenye mpango wetu ule wa maboresho wa Blueprint, ambayo niwahakikishie sana sana nitashirikiana na nyinyi, na mengi yako centered hapa. Lakini la pili kubwa, kuhakikisha kwamba tunaondoa rank ambayo kwa kweli ni mbaya. Ukiangalia tulitoka katika 136 almost, tumeenda kwenye 144 kati ya nchi 180. Ukiangalia Rwanda wenzetu wako katika rank ya 29 katika ease of doing business. Tuko mbali. Lakini la pili, inawezekana watu wakaona labda hatufanyi vizuri kama Bwana Subash pale. Ukiangalia katika vigezo ambavyo vinapimwa na World Bank ni vigezo takriban 11. Na wao kimsingi wanaangalia maboresho katika vigezo hivyo 11. Unajikuta wewe unavyohangaika kutoka katika hiyo namba 144 mwaka huu, na wenzako wengine Rwanda na kwingineko wanahangaika atoke katika namba ile ya 29 afanye vizuri zaidi. Unajikuta mwingine amebadilisha indicators 2, mwingine ameboresha indicator 1, mwingine ameboresha indicators 5. Obviously panapokuwa na ushindani wa aina hiyo, unaweza ukajikuta ukafanya mengi Lakini na bado pasiwe na substantial change. Lakini bado hiyo haijustify mambo mengine ambayo unakuta na speed na pace yetu ya maboresho kuwa ndogo. Niwahakikishie sana, yako maeneo takriban matano ambapo katika indicator ndio tumefanya vibaya zaidi. Unakuta katika issue ya masuala ya ardhi, unakuta upatikanaji wa ardhi uko vizuri, hati zinapatikana vizuri, lakini je, mnatunzaje zile hati katika masjala? Namna gani unakwenda kufanya land search kwa ajili ya issue za mortgages, taratibu zikoje na mambo mengine. Kwa ni vitu kama hivyo vidogo tu vya kuweza kurekebisha. Lakini la pili, katika issue za usajili wa biashara, BRELA wamejitahidi vizuri sana katika masuala ya online registration, lakini bado ziko changamoto kuhakikisha, je, mfumo bado uko live, hauna changamoto zozote kweli? Kama unasema ndani ya siku 3, ni kweli ndani ya siku 3 mtu ataweza kusajili biashara au la? Lakini pili, kuweza kutanzua yote hayo, na naamini tukiweza kushirikiana vizuri, kama tumeweza kuwa na one stop center TIC, mimi sioni kwa nini tusiwe na one stop facilitation shop ya taasisi mbalimbali kama ni katika wilaya au katika mkoa. Na ni eneo ambalo najipa jukumu kulibeba, Mungu akitujalia uzima ndani ya mwaka mmoja, kuweza kuona ni kwa namna gani basi taasisi hizi pia zinaweza kuwa na facilitation nzuri zaidi kwa kuweza kuwa katika sehemu moja. Ukiangalia Kenya wana Huduma Center. Wao wameweza kutumia majengo ya shirika lao la posta kuweka hizo Huduma Center under one roof, ambao naamini hata na sisi tukijipanga vizuri kwa shirika letu la posta, majengo mengi yapo, tunaweza bado tukazunganisha taasisi mbalimbali in a minimal way katika wilaya husika na wakaweza kutoa huduma ya hiyo one stop facilitation center. Lakini la pili, kwenye issue ya standards, umelieleza vizuri sana makamu mwenyekiti, na yenyewe ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kuweza kuona ni kwa namna gani standards zetu zinaweza kuwa standardized, lakini pia kuweza kuwa harmonized. Mmeeleza mengi na niwapongeze kwanza kwa kufikisha miaka 20, lakini kwa namna ambavyo mmejipanga kwa kuwa na dialogues mbalimbali, lakini zaidi kwa kuweza kuwashirikisha viongozi wetu wakuu, lakini pia viongozi wengine wakuu wastaafu ambao nao wamekuwa na mchango katika maendeleo ya sekta binafsi. Niwahakikishie tutajitahidi kuchochea na kuhamasisha kwa kiasi kikubwa taasisi mbalimbali za umma ziweze kushiriki ipasavyo. Lakini kubwa zaidi, unyanyasaji wa wawekezaji. Nipende kusema ni eneo ambalo binafsi sitalikubali hata kidogo, hata kidogo. Na nafurahi kusema hata Mheshimiwa Mkuchika ambaye ndio anasimamia masuala haya ya utawala bora, na yeye pia amesema hata sita kuweza kutoa mapendekezo kwa mamlaka za juu endapo tutampelekea kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Tunafanya kazi kubwa sana kutafuta wawekezaji. Nyinyi wengine mmekuwa mkijinyima mpaka mmefika hapo mlipofika. Ni lazima tuweze kuheshimu, ni lazima tuweze kuthamini, na ni lazima ifike wakati sasa kila mmoja aweze kuelewa umuhimu na nafasi ya mwekezaji, umuhimu na nafasi ya sekta binafsi katika uchumi, lakini zaidi katika jamii. Eneo lingine ambalo nimejipanga pia ni kushuka chini, kuweza kuwapitisha katika sheria ya uwekezaji, ku create awareness, lakini na sheria mbalimbali za biashara, lakini zaidi kuwaonyesha kwamba ni muhimu sasa wawekezaji na wafanyabiashara wawe treated kwa nafasi ambayo wanastahili. Lakini na nyinyi, ombi moja kubwa basi, tujitahidi tufuate sheria, kanuni na taratibu. Lakini pia endapo kuna mtu amefanya makosa, ziko namna kisheria, masuala ya madai na mambo mengine. Hebu tuangalie kwa kitu kile ulichokifanya. Je, ile ndio ilikuwa namna bora na ya mwisho na pekee ya kutekeleza jambo lile kwa wakati ule, au kungekuwa na mfumo mwingine mbadala wa kutekeleza au kudai kodi ile ambayo ilikuwa inatakiwa? Kwa niendelee kuomba sana sana ushirikiano. Mimi ni mwanasheria tu na nilieleza ujasiriamali wangu ni mdogo sana, sio kwamba nimuelewa kama nyinyi. Nyinyi mme practice, nyinyi mnajua zaidi, lakini zaidi nyinyi mna idara pia za sera na idara za utafiti na exchange programs na wafanyabiashara wengine mbalimbali. Naamini tukiweza kubadilishana uzoefu tutaweza kutanzua changamoto zilizo nyingi. Kwa upande wa kuwa na message iliyo moja, nadhani Bwana Sanje, nipende tu kusema kwamba sauti ni moja. Serikali hii inavutia wawekezaji na serikali hii inathamini wawekezaji na sekta binafsi. Inawezekana changamoto zilizopo za mtu mmoja mmoja binafsi, na hatuwezi kukubali changamoto hizo au hulka chache za mtu mmoja mmoja zikaharibu sifa nzima na nzuri ya Tanzania na uwekezaji wake. Kwa niwaombe sana, itakapotokea, naamini mtakuwa mna idara yenu ya malalamiko, labda au kwa namna ya kongano zenu, mtakapoona katika sekta moja moja, katika kongano moja moja, kuna mtu labda mnaona hajafanyiwa inavyostahili, kuna changamoto ambayo mnaona inahitaji intervention ya haraka, tafadhali tusisite kuweza kuwasiliana ili kuweza kutanzua yote haya. Lakini mwisho kabisa, kama utawala bora umeeleza vizuri sana, kwa mwaka huu tumevuka ranks vizuri sana katika utawala bora. Inawezekana bado vigezo vingine vidogo vidogo tu, na inawezekana ni tabia za mtu mmoja mmoja ndio vinatufanya inatupakia matope na kuonekana labda hatuko vizuri katika masuala ya utawala bora. Lakini niwahakikishie kwamba kama serikali inaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufanya biashara na kuhakikisha kwamba biashara zinashamiri, lakini zaidi uwekezaji unashamiri. Lakini mwisho kabisa, kwa upande wa tathmini ya kuangalia uwekezaji wa ndani against uwekezaji uliofanyika kutoka nje, na lenyewe nipende kusema kwamba ni ushauri mzuri, tunalipokea, tutaenda kuyafanyia kazi. Lakini mwisho kabisa, kuna vikwazo kama hivyo EIA na mengineyo, na tayari Mheshimiwa Rais alishaelekeza kuwe walau na provisional certificate ya EIA ili mtu asikwame katika shughuli zake za kuanza uwekezaji. Kama ilipo kwenye EPZ areas, tafadhali tupeane taarifa ili tuweze kuona ni nini haswa kimetokea na kuweza kukitanzua. Mwisho kabisa niwashukuru na niwahakikishie kwamba tutakuwa na dialogue kadri inavyowezekana kuweza kuhamasishana, lakini pia kubadilisha mindset ya watu wetu na kuweza kuimprove zaidi. Mimi naamini wengi wameboreka, lakini bado tunataka kiwango kiboreke vizuri zaidi ili kuweza kuwahudumia sekta binafsi pamoja na wawekezaji wetu. Ninawashukuru sana. Nisingeweza kujibia yote haya 9 kwa ufinyu wa muda, lakini niwahakikishie kwamba yote nimeyapokea, na bahati nzuri yuko hapa mtu wa idara ya uwekezaji pia naye tutaenda kuyafanyia kazi kwa pamoja.